Sasa hivi zoezi fupi sana la uzinduzi, ni muombe mwakilishi wa Mheshimiwa Mufti Fadilati Sheikh Hamid Jongo, tunakuomba samahani hapa katika stage, lakini kwa niaba ya taasisi ya Albaraka, mjumbe wa baraza la wadhamini Sharif Said Abdul Qadir Al-Ahdal, kwa niaba yetu sote watatuzindulia. Naam. Huu ni uzinduzi wa chuo kikuu cha kwanza cha Qur'ani Tanzania. Makofi. Karibu sana Sheikh Hamid Mas'ud Jongo, mjumbe wa Baraza la Ulama Tanzania, ili utoe salamu za Mheshimiwa Mufti. Karibu Sheikh.
Nimeletwa kwa niaba ya Mheshimiwa Mufti ili kutoa salamu zake kwanza za kuunga mkono mashruu ya kheri kama hii ambayo si kwa Tanzania tu bali kwa ulimwengu mzima ni katika masharii ambazo hapana budi zisimamiwe kidete ili zishike nafasi kubwa, kwa sababu Qur'ani ndio mwongozo unaohitajika kila zama na kila wakati na kila mahala, na kwa sasa ndiyo haja ya ulimwengu. Baada ya haya yote tunayaona sasa, watu wamekuwa hayara, hawajui waelekee wapi. Bila shaka sisi tuliopo sasa tusimame pamoja ili kuhakikisha Qur'ani inachukua nafasi yake iliyokuwa inastahiki toka zamani, na sasa haja imezidi, kwa sababu ulimwengu kwa bahati mbaya uko mikononi mwa watu waharibifu. Lengo ni kuziharibu shuub na umam badala ya kumwelekea Mwenyezi Mungu na ubinadamu. Sasa wanatoka wanaelekea kwa sheitani na ufisadi. Hii pengine itakuwa ndiyo maana mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema, khairukum man taallama alqur'ana wa 'allama, mbora wenu ni yule aliyejifundisha Qur'ani na akaifundisha. Tunapofungua Kulliyatul Qur'ani katika Tanzania, maana yake Watanzania tunawapa uhai mpya, kwa sababu uhai wa kweli uko katika Qur'ani, utu wa kweli unapatikana kutoka katika Qur'ani, ubinadamu wa kweli unapatikana kutoka kwenye Qur'ani. Mtu hawezi kujua haki za binadamu kwa ukweli na akazitetea ikiwa mkononi mwake wala kifuani kwake hakuna Qur'ani. Leo pamezuka wanaonadi kutetea haki za watu mbalimbali. Matokeo yake, miongoni mwa haki zinazotetewa leo ni ushoga na mambo mengine, na ndoa za jinsia moja nayo imekuwa haki. Wakati hiyo ni kielelezo cha kufilisika, ishakuwa haki sasa haijulikani. Ni kielelezo cha hao wanaonadi hilo ni kwamba wamefilisika mawazo, wamefilisika utu, wamefilisika mwelekeo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mufti anatoa wito kwamba hili jambo yeye binafsi analiunga mkono, na kwa niaba ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA inaunga mkono na iko pamoja kwa lolote, kwa lolote. Namna alivyoniambia, ameniambia tuko pamoja kwa hali yoyote. Sasa hakuniainishia hali fulani tumo, hali fulani hatumo. Kwa hali yoyote, midhali jambo lenyewe ni Qur'ani, basi Lazima na sisi BAKWATA tuwe pamoja. Nakumbuka siku moja aliniambia tutaiunga mkono taasisi ya Al-Hikma kwa sababu inashughulikia Qur'ani. Ingalikuwa wanashughulikia biashara nyingine, japokuwa ni rafiki zetu, tungaliwaambia shughulikeni, tutashughulika. Lakini kwa kuwa wanashughulikia Qur'ani, basi lazima taasisi ya Al-Hikma tutaungana nayo kwa vyovyote. Maneno haya mimi nayanukuu moja kwa moja, aliniambia Mufti siku moja. Na ndio maana Mufti tutamuona ana support Al-Hikma, lakini leo imekuja taasisi hii ambayo sasa inafungua Kulliyatul Qur'an Karim katika Tanzania. Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA linaunga mkono kwa hali yoyote, kwa sababu ndani ya Qur'ani hakuna shari, kuna kheri tupu. Ndani ya Qur'ani kuna kheri tupu, ingawa duniani hakuna kheri moja kwa moja wala shari moja kwa moja, lakini ndani ya Qur'ani ni kheri tupu.
Ndugu zangu katika imani, ni jambo muhimu sana, jambo la kihistoria ambalo linatokea katika mji wetu huu, katika nchi yetu hii ya Tanzania, naye ni ufunguzi wa hii kulia ya Kulliyatul Quran, kitivo cha Quran tukufu. Ukweli tuwashukuru ndugu zetu tunaoshirikiana nao au wanaoshirikiana na taasisi ya Albaraka ambao wamejitolea na kuja hapa kushirikiana na sisi katika jambo hili ambalo ni jambo muhimu kweli kweli katika historia ya nchi yetu. Na ni vizuri umma wetu ufahamu kwamba jambo hili linahitaji lipewe nguvu, kama alivyozungumza shekhe wangu, kaka yangu Shekhe Jongo kwa niaba ya Mufti Tanzania, kwamba jambo la Qur'an kila mmoja anatakiwa atoe nguvu zake zote na juhudi zake zote ili kufikia kulinda hii Qur'an Karim iweze kutoa nuru yake tarajiwa katika jamii zetu. Na Tanzania katika ukanda huu tumepata bahati ya kuwepo na kulia hii. Kuna sababu nyingi sana, wote mnafahamu kwamba pamekuwa na juhudi za tahfidhi al-Qur'an muda mrefu sana. Mashindano yamekuwa, wanaohifadhi wamekuwa ni wengi, mashindano yamekuwa kila sehemu, na ufikia mahala watu upelekwe katika viwanja vya mipira na viwanja vinakuwa vidogo vile vile. Lakini vile vile tumefikia kuwa na jaiza al-alamia li tahfidh al-Qur'an al-Karim hapa Tanzania chini ya Jamia Tahfidh al-Qur'an al-Karim. Sasa hii maana yake ni kuonyesha umuhimu wa jambo hili na kwamba limefikia mahala hakuna namna yoyote ya kufanya kwa kuwawekea mazingira mazuri vijana wetu isipokuwa ni kufungua Kulliyatul Qur'an Karim ili wale vijana waweze kupata elimu. Sasa kile wanachokihifadhi wakibadilishe wakitie katika elimu, waijue Qur'ani, wajue ulumul Qur'an, qiraati za Qur'an na mambo mengi sana ambayo yapo ndani ya Qur'an kwa kutumia hii Kulliyat al-Qur'an al-Karim. Kwa hiyo ni jambo ambalo halina namna yoyote isipokuwa ni watu kumshukuru sana Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa fadhila kubwa hii ambayo Allah ametuneemesha na ametuletea katika mji wetu. Lakini vile vile tunaendelea kuwaomba viongozi wetu katika nchi yetu ya Tanzania waweze kufahamu juhudi hizi, kwa sababu ni juhudi ambazo endapo zinafanikiwa vizuri, moja kwa moja zitakwenda kupeleka ule ujumbe mzuri na kuweka mazingira ya amani ya nchi yetu hii ambayo Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan akiipigia kelele na viongozi wetu wakiipigia kelele. Kwa tunasema kwamba kwa Qur'an sisi kama Waislamu na ni kama sehemu ya wananchi katika nchi yetu hii, tuna uwezo wa kutoa mchango mkubwa sana wa kudumisha ile amani yetu na utulivu wetu katika mji wetu huu au katika nchi yetu hii, na ikawa ni mfano kwa nchi za jirani na wengineo. Kwa Kwa hiyo ndugu zangu, nisiseme mengi sana, kama nilivyosema, kwa niaba ya Hayatul Ulama nimependelea kutoa nasaha zangu na kile ambacho ninachokiona kwetu sisi, na kwamba tumshukuru sana Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuchukue maandalizi, tujitahidi kwa hali na mali ili tufikie mahala ya jambo letu hili lifikie pale ambapo tulipokuwa tunaota ndoto ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaanza kutuonesha tafsiri ya ndoto zetu kwa tukio hili la leo. Na inshallah Allah ajalie yote haya tuliyofanya na wote waliohudhuria hapa na wote wanaotusikiliza na Watanzania wote na ulimwengu kwa ujumla, Allah ajalie yote haya katika mizani ya hasanati yao siku ya Kiyama.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Awali ya yote kwanza ni washukuru wanahabari wote ambao mmetenga muda wenu kwa ajili ya kushiriki nasi katika tukio hili adhimu, tukio kubwa na la kihistoria katika nchi yetu hii ya Tanzania, tukio la ufunguzi wa Chuo Kikuu cha Qur'ani Tanzania, chuo ambacho kitakuwa chini ya taasisi ya Al-Baraka Foundation kwa kushirikiana na taasisi nyingine mbalimbali ambazo zina uzoefu katika masuala ya uendeshaji wa kitaaluma elimu ya juu, kama ambavyo mmeona katika hafla yetu hii ya ufunguzi wa chuo. Nazungumza kama kaimu mkuu wa chuo kwa sasa, naitwa Sheikh Ramadhani Khamisi Kwangaya, ambaye pia ni mwakilishi wa taasisi ya Al-Baraka katika masuala ya taaluma ya dini. Na taasisi hii kama tulivyoielezea katika au kama yenyewe inavyojipambanua, ni taasisi ambayo imewekeza nguvu zake katika huduma za kijamii kwa ajili ya kuwasaidia wale ambao wamepatwa na changamoto katika maeneo matatu. Eneo la kwanza katika eneo la afya. Taasisi ya Al-Baraka Foundation ina program maalum ya kuwatibia wale ambao wamepatwa na changamoto za kiafya na wakashindwa kujitibu. Wenyewe huwa wanafuatilia na wakijiridhisha mtu anastahiki, basi huwa wanafanya malipo hayo na kuweza kumsaidia katika huduma hiyo ya matibabu, iwe ndani ya nchi au nje ya nchi pale inapobidi. Lakini eneo la pili ni eneo la taaluma. Taasisi yenyewe imekuwa ikipambana kumsaidia yule ambaye ana haja ya kusoma lakini amekosa nguvu za kifedha kwa ajili ya kuweza kumudu gharama za kitaaluma. Na katika eneo hili tumekuwa tukiwatazama watu wa mayatima na wale ambao wana kipato duni. Kwa hiyo tumekuwa na orodha kubwa tu ya wanafunzi ambao tunawasaidia kupata elimu katika level za awali, elimu ya primary na pamoja na elimu ya sekondari, na baadhi ya wakati katika elimu za juu pale tunapoona kuna haja ya hilo. Lakini eneo la tatu ni eneo lile la majanga na maafa ambayo yanatokea katika nchi kama ilivyotokea Rufiji na maeneo mengine. Pia taasisi hii imekuwa ikiwekeza nguvu zake kuona inawafikia hao pia na kuwasaidia pale inapoona inawezekana. Sasa katika hiki kilichotukusanya leo, taasisi ya Al-Baraka mwaka 2021 iliona kuna haja ya kutengeneza shule ya dini pure ya Kiarabu ambayo itakuwa inafundisha mchepuo wa Kiarabu tupu, lakini ijumuishe na elimu ya mazingira kwa maana ya elimu ya sekula, O level na A level. Lakini pia katika elimu ya dini pia ipatikane elimu hiyo hiyo ya O level na A level. Baada ya kuwa tumeanza hilo jambo na kuona tumeweza kuwafikia watu wengi, tukapata wazo lingine la kuanzisha elimu ya juu kwa hao wanaomaliza. Na wazo hilo lilikuja baada ya kuona nchi nyingi ambazo tulikuwa tunashirikiana nazo na kutoa msaada wa kitaaluma elimu ya dini ya juu, kama Sudani na machafuko, Yemen kuna machafuko, lakini pia hali imekuwa ni ngumu kidogo katika nchi za Misri na nyinginezo. Tulipoona hilo, tukaona tujiongeze na kuweka level hii ya elimu ya chuo katika fani hizo mbili ambazo tulizieleza, fani ya qiraat, masuala ya tafsiri, ulumul Quran na mambo mengine yanayohusiana na kitabu hiki cha Allah, lakini pia fani ya elimu ya dirasati Islamia, Islamic Studies, ambayo pia tutaitoa kwa level hiyo ya diploma na elimu ya juu yake. Kwa hiyo haya ndio ambayo yametukusanya leo, na alhamdulillah katika tukio hili tuna ushirikiano wa nchi 7 ambazo wamekuja wameleta wakuu wao wa vyuo, nchi ya Niger, nchi ya Senegal, nchi ya Mali, lakini pia tunao watu wengine pia kutoka ambao ni wakuu wa vyuo ambao nao wameshiriki nasi katika uzinduzi huu wa chuo hiki cha Qur'ani Tanzania. Haya ndiyo ambayo tumeyashuhudia katika tukio hili lililotukusanya leo hii, ambalo mwezeshaji mkuu au muasisi wa hii fikra ni taasisi ya Al-Baraka Foundation.
Chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number Regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.